Heka heka za ushangiliaji wa mpira ambao umefanyika leo, lakini mimi mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Pindi Chana na ndugu yetu naibu waziri pamoja na katibu mkuu wa wizara na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tulikwisha yaona haya yote, na kwa hakika tukachukua jukumu la haraka ili kuhakikisha tunafika hospitali na kuangalia kinachoendelea. Kwanza, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumeikuta hali kwa hakika inaridhisha na tunamshukuru sana Mungu, lakini tunawashukuru sana ninyi madaktari kwa utayari mkubwa sana ambao mmeuonesha kiasi kwamba sasa tunayo mazuri ya kuweza kuwaambia Watanzania kwamba idadi ambayo imeripotiwa na idadi ambayo tumekwisha ikuta sasa imeleta heri kubwa sana. Mheshimiwa Waziri wetu wa Michezo atatoa taarifa pia, kwa sababu ilikuwa hili limetokea likiwa ndani ya sekta yake, lakini na mimi kama mkuu wa mkoa bado na jukumu lote la kuhakikisha kazi ya amani na usalama inalindwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi pia nikushukuru sana kwa kuambatana nasi hapa katika hospitali yetu hii ya Temeke, lakini washukuru sana pia Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara. Kama ambavyo mmesikia kutoka kwa mganga mfawidhi, lakini vile vile kama mlivyosikia kutoka kwa RMO kwamba majeruhi ambao walikuwa wamefika hapa sasa wanaendelea vizuri na wachache ambao bado hawajapata vizuri, Mheshimiwa Waziri wetu atatoa taarifa in detail kidogo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ametoa taarifa kwa umma. Kwa Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mtafahamu kwamba leo tulikuwa na mechi kati ya Tanzania na USM Alger ya Algeria, na mechi hii kati ya Yanga na USM Alger ni mechi ambayo inapendwa sana na Watanzania wengi. Uwezo wa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ni viti visivyopungua takriban 60,000, na leo uwanja wetu ulikuwa umejaa kabisa, na hata nje kulikuwa na wachezaji wengi wa kutosha, wengi, lakini wengi wametoka na mikoa mingine kwa jinsi ambavyo Watanzania wanapenda michezo. Kwa hiyo katika harakati hizo kulitokea changamoto, na changamoto hiyo ikapelekea wengine kudondoka kutokana na wingi wa watu, na walipodondoka ikawa kuna kukanyagana, mmoja anapita kushoto, mwingine anapita kulia, kutokana na wingi wa watu. Kwa hiyo majeruhi hao wakawa wameletwa katika hospitali yetu hii ya Temeke, na nitoe shukrani nyingi sana kwa madaktari wetu kuanzia RMO, DMO na manesi na specialist. Lakini tunashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea vifaa imara, maana waliofikishwa hapa kama alivyosema waziri wa afya, lakini mpaka sasa wengi wameruhusiwa kwenda nyumbani, wamebakia majeruhi 10 ambao na wenyewe wanaendelea kupata matibabu, wako chini ya uangalizi mzuri kabisa, na kama walivyosema wataalamu wetu, madaktari wetu, hadi kufikia asubuhi hali zao zinazidi kuimarika, wako chini ya uangalizi, lakini kesho pia wataendelea kuruhusiwa. Kwa hiyo mpaka sasa tumefika hapa Temeke, wapo ambao walipata majeraha. Tunashukuru sana kwa uangalizi huo, lakini nichukue nafasi hii kutoa wito na kutoa rai. Michezo hii ya timu zetu na timu za nje itaendelea kuwepo. Tanzania ni kisiwa cha amani. Nchi nyingi wanatuomba kutumia viwanja vyetu, ikiwa ni pamoja na Benjamin Mkapa, Uhuru na viwanja vingine vingi. Wenzangu wa mipira, wana michezo wenzangu, tukubaliane, tukumbushane. Tunapokwenda katika viwanja vyetu, kwanza tuwe makini macho, tusiende na watoto wadogo. Tuone namna gani watoto wadogo tuwaache nyumbani. Lakini pia tunapokwenda tutumie utaratibu. Endapo kuna mistari, tukionyeshwa geti la kuingilia, mlango wa kuingilia, muhimu tukatumia utaratibu tunaoelekezwa na askari wetu ambao wako hapo kwa ajili ya kutuelekeza, kutulinda. Ukifata taratibu huwa inasaidia sana, tusiwe na haraka. Kwa hiyo tunashukuru sana Hospitali yetu, lakini tunaendelea kutoa pole nyingi kwa wale ambao leo wamepata majeraha, wameumia, ajali, lakini tuendelee, kila mmoja awe mlinzi wa kumsaidia mwenzake. Mtu akidondoka tuone namna gani tunamuinua, labda kateleza, unamsaidia jirani, ndugu yako. Ehe, sio mmoja akiteleza akidondoka basi wengine tunapita juu yake. Tuwe macho, tuwe makini, tufate maelekezo taratibu. Askari wetu huwa wanafanya kazi kubwa nzuri sana, lakini.